Sasa jana je ndo nini? Mwambie chukua sambusa tano, kachukua sambusa tatu. Mwisho wa siku tunaanza kugombania sambusa. Yaani bwana je. Je, anakuwa kama mtoto muda mwingine.
Huyo sasa mwana hip hop, mwana hip hop sasa. Mwana hip hop sasa.
Hamna. Wanaiba hapo wapi blaza?
Naona unachana.
Jana nilikuwa na ndugu yako je.
Eh.
Oh, nikamwambia chukua sambusa tano ili tule vizuri, kachukua tatu. Mimi nimekula mbili, anaanza kulia. Oh, mimi niachia moja, nikamwambia chukua tano. Kwenye tano ungekula tatu. Kwa sababu hela yako.
Ungekula mbili eh.
Mimi ningekula mbili. Basi dale kifikiria hapa. Nafurahi kinoma eh.
Je, umekutana naye wapi?
Jana si hapo kati mashariki nilienda kumsalimia bi mkubwa.
Mm. Ah.
Mm.
Je, sijui ana shida gani, apokee simu.
Apokee?
Mm.
Ah, yule naye si unajua blaza mzee wa nini?
Toka asubuhi nampigia apokee simu.
Mzee wa mpododu. Akikaaga na yule nani nakla wake yule.
Eh.
Apokee simu. Nakla na wivu blaza. Ah, akiwa naye je hataki kabisa kupokea simu.
Naka ndo ule mwembamba mrefu.
Eh, yule mwembamba yule mrefu mosi mosi hivi.
Yule kabila gani yule?
Ah, nasikia nani ndugu yake Ankila. Mwanza, Mwanza.
Mtu wa Mwanza, Msukuma.
Eh, Mwanza, Mwanza.
Ndio maana anapigwa za kibabe babe sana.
Ah, we acha tu. Vipi lakini blaza?
Anapigwa za kibabe kinoma. Fresh.
Eh, nipo bwana hapa.
Hivi we juma ngapi?
Eh.
Jumapili una issue gani? Jumamosi kuamkia Jumapili una issue gani?
Mm. Yaani kusema kweli blaza, mimi sikudanganyi na sijai kukudanganya kwenye maisha yangu. Mimi sina mishe yoyote Jumapili, Jumamosi kuamkia Jumapili. Yaani sina mishe yoyote.
Naona.
Ah, vipi una kichemba nini tukakimbize tupate hata 41 31?
Hamna.
Mm.
Hiyo ni kwa natakaje? Mimi mama mtu si unamjua yule?
Eh.
Mhm. Yule bwana
Mm.
upande wa yule jua likawa ameongea na mama mdogo hapa kati kuna shughuli.
Mm. Ah?
Unaelewa eh. Sasa yule mimi si unajua kwao jinsi wanavyonichukulia chukulia. Ujue mimi kwao wananichukulia kama panya road ujue.
Eh.
Si unaelewa, hawaelewi wala nini.
Blaza wala.
Eh, yaani kwa natakaje ujue?
Eh.
Hapa kuna shughuli. Nilikuwa nataka twende. Nataka twende si watatu.
Mm.
Mimi, Jay na wewe.
Hapatikani je?
Jay hapatikani, nikampigia Keito naye hapatikani.
Ah.
Kwa sababu pale tungeenda watatu ingekuwa unyama, lakini nikapata wazo mbona wawili dua?
Hapo.
Hakiharibiki kitu.
Mm. Hapo tunaondoka pacha mimi na wewe.
Eh, mtu mbili tu. Jambo linaisha.
Ndio hiyo Jumamosi kuamkia Jumapili.
Jumamosi kuamkia Jumapili. Jumamosi si jioni tunaenda mtaani.
Ah!
Mtaani pale kunakuwa na nani, kunakuwa na party tu la kawaida.
Haya.
Mhm.
Vurugano.
Ah.
Bwana sasa hapo ujue yaani kama picha naliona hivi.
Ah.
Yaani kama picha naliona, yaani ujue nitaka ai! Eh, yaani mimi lazima niue bwana.
Ndio.
Eh, wewe mwenyewe unanielewa.
Eh, hapo yaani hapo mimi nilikuwa nataka tufanyaje jue?
Eh.
Tupate kodi fulani hivi ambazo
Ah, sasa ndo nataka nikupangilie mimi kodi zangu.
ndo sio zako, sio zako.
Bigi wewe uweze ukanipangilia mimi kodi.
Yaani maana yangu nini? Tupate kodi ambazo tukivaa tunaonekana sisi.
Eh.
Yaani ukumbi ule tunauteka sisi. Si unaelewa? Yaani tunatakiwa tuvae sisi tupendeze mle ukumbini.
Ah.
Kila mtu akiingia sema hawa kina nani?
Ah, sasa kwenye kupendeza hapo nanga.
Ndo hapo tunatakiwa tuwaze tunavaaje. Au kama inawezekana twende kwa yule nani yule designer nani yule pale mwisho wa lami.
Nani?
Dogo gani yule sio anamuita Side sio nini rafiki yake nani Ibla wa Konde Gang. Twende kwa yule dogo.
Ah ah, sikiliza kwanza, sikiliza kwanza.
Yule anatuli yule hadi suti anazo.
Subiri kwanza. Mimi nivae suti?
Oya we tukitinga suti fulani hivi mwanangu.
We nanga, acha ushenzi wewe.
Tunapiga suti za kijani au za njano.
Mimi mikato yangu, sawa, naenda kuchukua DG mpya nyeusi kali. DG nyeusi, yani kali misili kama hii, lakini sio hii.
DG. Ah, jinzi.
Ehe, nyeusi.
Ehe, hapo tunachukua mbili sasa.
Afu nachukua kama na nani zile nini All Star zile nyeupe. Oya, nikichukua na ile nakaba mpaka huko juu inaitwaje?
Tuneki zile ndefu eh.
Crew neck ile. Nataka nichukue nyeupe kwa sababu mimi si mweusi, nataka nichukue mweupe.
Kwa
Sasa imagine sasa ndo nimevaa sasa mnyamwezi, oya nawaka. Oya sijajua. Naenda na nyoa afu napiga bleach ile nyeupe. Yaani mimi ni weupe, labda nyeupe. Ile crew neck nyeupe. Huku juu naweka bleach nyeupe. Huwa nitawaka.
hata mimi nywele sinazo kubwa kubwa.
Nani?
Nani?
Hata mimi naika bleach nyeupe.
Nanga, nisikize kwanza nikwambie, kuna muda ulisema tutapendeza wote. Wewe huwezi ukapendeza na mimi wote. Mimi naye mwili tofauti kabisa. Kabisa tofauti kabisa.
Mimi sinachukua kubwa kubwa.
Nini?
Mimi naangalia zile oversize XXL zile.
Wewe hamna size yako, umesikia sasa Nanga, wewe mikato yako. Upige zile na nini? Vitambaa fulani hivi, suruali za vitambaa zile. Pana hivi. Umeona? Yaani linakuwa pana ni. Kiasi kwamba kwa kutokana na mwili wako.
Bwanga.
Alafu sasa huku juu kila shati fulani linakuwa kama lina oversize hivi humu katikati humu. Kwani wewe fengo una? Au zile mkuki moyoni zile za zamani zile?
Nazo.
Uwe Nanga utawaka. Sema kuna kitu kimoja, uweze ukapita na mimi mlangoni kwa sababu mimi nitakuwa na kodi zangu na mimi nitakuwa nimewaka. Kwa hiyo sasa wewe jinsi utakavyovaa
Basi lazima sasa tunapita wote. Mimi hapo
unapita wote na nani Nanga?
Allah.
Wewe umeshavaa mabwanga, mimi nimenyuka, nimewaka nini, utanizalilisha wewe kwa piskali kwa sababu ujue, ai bwana Nanga umekuja pazuri sana. Alafu sasa umesikia Nanga? Tukishakaa pale katika meza yetu ile, kwa sababu pale kunakuwa na meza ya watu special watakaopendeza. Kwa mimi nitakapopendeza na wewe utakapopendeza tofauti. Kwa sababu wewe hapo umeona bwana, ukisema uvae modo, utachekesha. Wewe ushakumwona Mwijaku kavaa modo? Ule mwili wake Mwijaku alivyo akivaa modo. Sio anakuwa kama nani. Sasa huku juu ukipiga hivi vibodi unakuwa kama sharafu. Unakuwa kama masharafu. Sasa wewe Nanga jamani. Jiangalie. Hasa kitambi hiki. Hiki, umeona hiki? Jamani, huwezi kuvaa bodi. Na uwezi ukakaa na mimi sehemu moja, ukae na mimi sehemu moja. Kwa sababu pisi zitatudharau. Sijui umenielewa Nanga? Yaani pisi zitatudharau kwa kutokana na wewe mwili wako haupo katika comfortable. Umeona? Mimi kwanza na cheni yangu ile nani zile za nani zile na gold.
Wewe hivyo vitu vyote unavyoongea unavivalia wapi kwanza?
Sinavalia nyumbani kwangu kwetu.
Ukiwa unaenda?
Hivi mwanangu si umekuja kunigea mwaliko wa sherehe hapa?
Nani kakupa mwaliko?
Eh?
Nani kakupa mwaliko?
Jamani.
Unajua mimi nimekaa na kusikiliza tu navaa hivi, navaa hivi, navaa hivi.
Na kwenye kufata chakula, naomba usikae nyuma yangu Nanga.
Wapi hapo?
Si kwenye sherehe?
Ya nani?
Wewe si umesema mkeo sijui dada yake sijui nani?
Mimi hapa nimekaa na kuulizia Jay, nikakwambia Jay simpati kwenye simu, Keito naye simpati kwenye simu. Umeona ndio tukawa tunapiga piga story. Sijakualika kokote. Wewe una kadi ya mwaliko? Wewe unajua shughuli iko wapi? Unajua nini kinaenda kufanyika?
Wewe si umesema Jumamosi kuamkia Jumapili?
Mimi ndo nimesema Jumamosi kuamkia Jumapili wapi?
Afu ujue Nanga umesikia nikwambie kitu kimoja.
Wapi? Wapi?
Subiri kwanza, umesikia?
Wapi? Kuna nini?
Wewe sio kwamba
Nani anaoa? Nani anaolewa?
si dadako.
Fala we.
Wewe si umesema, wewe si umekuja hapa umesema dada yako anaolewa.
Unakaa unapiga piga mahesabu ya ajabu ajabu hapa.
Tena ukivaa hivyo, oya utakuwa kama pasta fulani ambao kuna wanawake wakikuona watahisi huyu ni mwokozi sasa. Kaja kutukomboa, kaja kutukomboa. Mimi nitanyuka. Wewe Nanga mimi nitanyuka kwa sababu unanijua kodi zangu.
Kevo uendi.
Eh?
Uendi. Uendi. Serious uendi.
Sasa Nanga.
Mimi nisipoenda mwenyewe nitamcheki Jay. Jay tutaelewana. Uendi bwana.
Yes, hapatikani.
Nitaenda tu mtaani kwao mashariki. Nitaenda mashariki. Uendi.
Basi blaza na wewe sio hata umechukia kitu gani rafiki yangu?
Amna unafikiri nimechukia basi? Kwenda ama kutokwenda si maamuzi. Nimeamua tu Kevo uendi basi. Yaani nimejisikia tu, sio kwamba kusema labda eti ninakasirika, nimeumizwa haka. Ila uendi tu, nimeamua tu mwenyewe, nimekaa nimefikiria.
Ako mimi sio mtu je mtu.
Kwani nilivyotaka kwenda na wewe je mnyama? Nimegaili tena wewe uende anaenda je? Kwani shida nini baba uendi? We basi uendi.
Oh Nanga.